Aje marafiki zangu, mandada zangu, muko aje, mnaendeleaje, mko fiti? Thank you for following me. Na wenye hawajanifollow waendelee kunifollow please. This is Mama Sairo. Nimekuja na story kama kawaida. Mnajua mimi ni mtu wa undaku. Nawaambianga tu story zilizopendwa hivyo. Sasa hapa nakuja na story ingine. Hii story ni ya msichana mwenye alikuwa ameajiliwa kazi ya nyumba, maid, na mwenye nyumba. So huyu msichana alikuwa ameajiliwa kwa sababu kwa hiyo nyumba kulikuwa na watoto watatu. So akaajiliwa na huyo mama. Mama alikuwa madam, msichana alikuwa just a standard 8 drop out, na alikuwa na shida, alikuwa anataka kuingia maid atafute pesa. Alipita vizuri mtihani wa 8 ndio ajoin form 1. So si akaenda kwa hiyo mboma, akaenda kutafuta job huko, akakubaliwa, akaanza kufanya kazi akiwa na matarajio ya kwamba atafanya hiyo kazi for one year, awekanishe pesa pamoja, aende form 1. Wacheni tu niwaambie, aki hii dunia iko na watu na viatu zake. Sasa si msichana ameajiliwa, ameanza kuchunga watoto. Madam anaenda shule, akirudi, the husband was a doctor, alikuwa mtu mkubwa. So it happened siku moja huyu mama wa nyumba alikuwa anaenda huko Tanzania safari tu. Unajua watu wenye wako na pesa they can go anywhere. So alikuwa anaenda safari Tanzania na alikuwa anaenda na watoto. It was like ni kama alikuwa na relatives huko Tanzania. So she went. She left the husband there with the maid. Angelijua angeambia maid aende kwao ndio akirudi na yeye arudi. So akaenda. Hiyo siku yenye alienda, mwanaume akatoka job akakuja kwa nyumba akapata msichana ako tu, akapika wakakula. Sasa wakati wa kulala akaambia msichana, unajua nini, siwezi lala peke yangu ama nilete mtu kutoka nje na wewe uko hapa. That one I can't do. So you know what? Sasa wewe ndio utakuwa bibi juu madam ameenda safari. Msichana akaenda kukataa, mwanaume akamwambia no, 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 unless you are not here. Ukiwa hapa siwezi lala peke yangu. Sasa msichana, there is nothing she could have done. Akakubali, akakuwa na yule mzee the whole week wako pamoja. Mzee anakuja jioni, lakini alikuwa wakimaliza chenye wanafanya, anampatia dawa, anameza, anamwambia hiyo huwezi shika mimba. Unajua mimi ni daktari, you can't conceive. In the process, akampea dawa kila usiku, anampea dawa, akimaliza anameza, anameza. Sijui msichana anasemanga ni kama zilikuwa Panadols, lakini yeye alikuwa anaamini kwa sababu that one is a doctor. Mwanamke akarudi, wanajifanya hawajuani. Unajua wanaume kwa kupretenda they are first class, kajifanya hawajuani, lakini ikaendelea. Shetani naye halali, shetani anatafuta huko, kipata kanafasi anaingia shu, the lady conceived. Sasa unajua wasichana wenye wamejichunga chunga, ukiwachilia kidogo tu hivi, lazima hiyo nayo itakuwa penalty. Msichana si alibeba mimba, mama amerudi, mimba imeanza kuwa kubwa. Na msichana akakuja. It's a true story. Me, I don't cook stories. Msichana akakuja akaniuliza advice atafanya nini, nikamwambia sasa kwa sababu imekuwa hivyo, what are you going to do? Akasema ataambia huyu mama. Akaenda.
Akaambia madam, madam akamwambia, "I wish I knew. Wakati nilirudi tu hivi ningekuchoma na maji. Yaani unawekelea bwana yangu aki na mnaamini mabwana zenu hamujui ndio viruka njia. Yaani unawekelea bwana yangu vitu kama hizo." He, akamfuta kazi. Sasa kumfuta kazi, msichana akakuja amehuzunika, ameboeka, kwa sababu hivyo sio vile alikuwa anafikiria. Alitaka kusoma, she was very bright. Hey, akakuja akaniambia, sasa hakuna kitu ingine tutafanya, mwanaume aliruka, sasa tuende kwa chief. Tukaenda kwa chief, tukaripoti hiyo kesi, tukapewa date ya kwenda kukutana na mwanaume chief, such as chief arichi huyo mwanaume amuongereshe. Si sasa tukapewa date. Siku ya kwenda kwa chief, the man came. Mwanaume kukuja alikataa na kuambia, ikiwa unabeba mimba na mtu na muoani, ujiadhari sana, life is not easy. Mwanaume alikataa, akaita huyu msichana malaya, ulikuwa unatembea na wanaume 1,000, sasa wewe ndio nani unaniwekelea kitu kama hii? Chifu akashindwa, sisi tukashindwa, we had nothing to do. DNA tutafanya, tuko na pesa, we don't have anything. Tukarudi, msichana akangojea tu akazaa, but to make the matter worse, mtoto alitokelezea hata wa yule mama wafananangi na huyo mzee. Mtoto alikuwa copyright ya huyo mzee. She's a girl but copyright, hata huwezi uliza ni wanani. Maisha ikaendelea. So hii ni kumaanisha aje? Wakati unaenda kutafuta bwana ya mtu ati anakupea mimba ama mwanaume yoyote, lazima muwe mumesikilizana. You have to agree. Usiende tu kuwa hivi ati ako na pesa, hata akinisalisha atalea. There's nothing like that. Wasichana mjihadhari sana na mabosses zenu. Usikubali kubaki na boss kwa nyumba. Hebu enda kwenu ama uende mahali ingine. Mama ya nyumba akirudi ndio urudi. Huyo msichana alizaa fatherless daughter. As we talk, msichana ni mkubwa, alizaliwa na huyo mzee na akamkataa. Anyway, that is a story for another day. Thank you. Follow me. I love you. I honor you. Let God bless you more.